Nancy kwa taarifa hiyo. Na maandalizi ya sherehe ya kumwapisha gavana mteule wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Shariff Nassir hapo kesho yamekamilika. Akizungumza na wanahabari, mwenyekiti wa kamati ya andalizi ya uapisho huo Job Tumbo amesema wametumia shilingi milioni 6 kuandaa hafla hiyo na wanatarajia zaidi ya watu 6,000 na pamoja na wageni wengine waalikwa kuhudhuria sherehe hiyo.
Kulingana na mwenyekiti wa kamati andalizi ya mpito katika kaunti ya Mombasa, Joab Tumbo, maandalizi ya hafla ya kumwapisha gavana mteule wa kaunti hiyo yalianza tarehe 10 Julai, yapata mwezi mmoja kabla ya makataa yaliyowekwa kikatiba. Tumbo aliongeza kuwa usalama umedumishwa katika eneo la sherehe hiyo ambapo kamati hiyo inatarajia maelfu ya wakazi na wageni mashuhuri kuhudhuria.
Kamati hii kazi yake si kufanya swearing in peke yake hapa kesho. Kuna kazi nyingi sana ambazo zinaendelea huko nyuma. Mojawapo ilikuwa ni kuandaa hizo ripoti ambazo umezizungumzia. Ni ripoti ambazo ni za kiserikali, zinagusia masuala ya wafanyikazi, ni wangapi, ni vipi, kila department iko vipi, rasilimali ya serikali, magari, manyumba, mambo yote yale, madeni yote yale, accounts za serikali ziko ngapi, ushanielewa? Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo ni majukumu makubwa kabisa ya kamati hii kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho kilidhibitiwa na serikali inaondoka iko handed over.
Jaji George Dulo pamoja na maafisa wengine wa idara ya mahakama wanatarajiwa kutekeleza uapisho huo. Uchaguzi wa gavana wa kaunti za Mombasa na Kakamega uliahirishwa mara mbili kutokana na itilafu kwenye karatasi za kupigia kura pamoja na kile mwenyekiti wa tume hiyo ya IEBC Wafula Chebukati alitaja kuwa unyanyasaji na vitisho kwa wafanyikazi wa tume hiyo. Magavana wa kaunti nyingine waliapishwa Agosti 25 mwaka huu. Michael Mwandiga, Darubini, kaunti ya Mombasa.